Planet Bongo.
Inadhaminiwa na Tigo.
Kimbiza kinyama paka maboya wanaema, hakuna kuanya, tunawameza tunawatema, taipatapata fresh ya mwaka paka watatetemeka, kuona obei na meka, tuko fulu mzuka magoro mianza tungare naro masoro wameshua idia wanatubero yero.
Yo yo, time za vitam. Karibu kwenye Planet Bongo once again. Again and again, naenda kama Kid Kiomboi na kuletea unyamwezi tu, ni unyamwezi tu. Kumbuka tunapewa nguvu kubwa na Tigo. Msimu huu wa Valentine, Tigo inakupa unyamwezi na huyo umpendaye, kwani kila unapojiunga na kifurushi unapata muda wa ziada kwa namba tutakayoichagua ili kuongea nayo sana. So usijali mnyamwezi wangu, longa naye. E bwana, mapenzi haya na bouncer kitengoni, tunaye Dogo Janja na anatuambia kweli mapenzi yamemteka kiasi cha kuhamishia makazi yake Arusha.
Vile unanipea unanifanya naruka, raha ukipepea angani kashuka, sitaki kukuuza kama mangi kwa duka, enda mini muhandi utonichoka. Yo yo, mambo vipi? Naitwa Dogo Janjaro Ngare Naro Republic from MMB au so bana. Na leo niko ndani ya EATV au so bana here.
Smile for me, baby. Yeah. Tabasamu, baby. Yeah. Smile for me, baby. Yeah. Tabasamu, baby. Yeah. Hakuna wasi mambo yente. Mama mama mambo yente. Hakuna wasi mambo yente. Mama mama mambo yente.
Dar es Salaam nipo sana, ila tu mi ni mtu ambaye ni mtu wa kodi fake, yani huwezi jua niliko. Unaona eh? Ni mtu ambaye niko Dar es Salaam lakini mtatokea kukiwa na issue muhimu labda, lakini watu wangu wa mtaani wananiona kila siku, ila tu watu wa media ndo hawanioni kwa sababu labda sitokei tokei kwenye matukio sionekani kionekaniki hovyo ni short. Kwanza idea ya wimbo wa Turn Me On, hiyo siku nakumbuka nilikuwa niko na vibe sana na nilikuwa natamani kufanya wimbo wa kuchezeka, lakini pia sikuwa tu hivyo hivyo, pia na hisia za mapenzi zilikuwepo kwa sababu ni furaha ambayo ilikuwepo, na ndio maana hata hayo mashairi labda ile ukiinua kidogo girl me I like that,
Ukiinua kidogo, girl me I like that. Kama unamenya muogo.
kama unamenya muogo, unaona. So ilikuwa ni vibes tu studio ngoma, na nadhani ilikuwa ni ngoma ambayo nimekaa nayo ndani sana. Ni wimbo ambao nimeurekodi nikawa tu nausikiliza, na hata ndo maana sikuwa na haraka nayo kutoa, kwa sababu pia ilinikuta wakati naandaa pia project ya album yangu, so nikaona kabla sijatoa album acha niipeleke hii.
Mapenzi ya ngama sipendi, vita wasama sijengi. Vile unanipea unanifanya naruka, raha ukipepea angani kashuka, sitaki kukuuza kama mangi kwa duka, enda nomini muhandi hutonichoka. Ukiinua kidogo,
Nchi ina mambo mengi sana, lakini tuko on trending ma YouTube wapi. Kwa hiyo ni kitu kikubwa, yani nchi iko busy, lakini pia watu wanafuatilia vitu. Ni kitu ambacho kinaleta hamasa na kuonyesha nguvu yako pia binafsi na upendo wa watu.
inua kidogo, girl me I like that. Kama unamenya muogo, girl me I like that.
Mapenzi hajawahi kuniteka, ila mimi ni mtu ambaye napenda mapenzi, na nikipenda mapenzi napenda kuwa karibu na mpenzi. Lakini sio kwamba sifanyi kazi. Na albamu ambayo tayari imeshakamilika iko ndani, na nadhani hiyo ndio kitu ambacho nilikuwa nafanya nikae kimya, kwa sababu nilikuwa najaribu kuja kufanya kitu fulani cha tofauti sana. Na nipende niwaambie labda albamu yangu mimi ikitoka nadhani watu wataifurahia sana. Ni albamu ambayo ina encourage wanawake, ina empower wanawake. Ni albamu ambayo nimeimba na wasanii wa kike tu, yani hakuna msanii wa kike ambaye yupo kwenye kichwa chako sahihi wa hapa Tanzania ambaye hayupo katika hiyo album. So nadhani hiyo ndio kitu ambayo ilikuwa inanifanya nikuwe kimya, kwa sababu nilikuwa na record na shoot na nina package kubwa sana ndani nadhani.
Wakija kwako na maneno musururu, wanakwambia natumia putururu, wote wambea waoga kakunguru, lakini bahati mbaya mdomo hatulipi ushuru. Na wakanyaga kama soksi zangu, na bado napigana na hali yangu, bado mwana amini wendo damu yangu, hata nikifa leo wendo msere wangu baby. How are you, wo, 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 how are you, wo, wo, wo,
Yeah. Pia Lina atapatikana katika albamu yangu na wimbo mwingine kabisa ukiachana na ule.
Sorry, sorry. Show me ulichopewa na baba. Turn me on, nibaki kugogo gaga. Kwako mi mpole kama tembo wa Pasaka.
Ile ilikuwa tu ni vibes. Kwa mfano wimbo wa Lina ilikuwa tu ni vibes. Wakati nimefungua ofisi yangu studio, ndo tumemaliza maliza kuset vitu, tumerekodi nyimbo kama tatu. Nilitamani sana Lina aje kututembelea. So alipofika, unajua wasanii wawili wazuri wanapokutana kitu kikubwa kinapatikanika. So big shout out sana kwa Lina Sanga, Kilegeze. Nadhani ana kama siku mbili tatu ana reach 1 million kwenye YouTube. Kwa hiyo tunaweza kuona ni mafanikio. Yaani damu yangu yaenda, naenda kuwa kama mheshimiwa mimi na mabinti dam dam.
The boss. Napenda venye nikiloga out, nikirudi tamte niko tight, ndo maana wanaona mimi nina faidi. Back it up baby, nipe tena na zaidi. Kilegeze kama feni ya kichina, kipambe kwa vicheni ya maina, bila mvua ni kupandishe safina, ubaki tu ni sapa Madina.
Kwanza Lady Jaydee ni msanii ambaye mimi nilikuwa nampenda sana na ni msanii ambaye nimekuwa nikimsikiliza na kumwangalia toka niko mtoto.
Oh, ni wewe tu uleniinua juu, ni wewe tu ulenifuta machozi, unaniondoa wasiwasi, shida zangu, aibu yangu liye juu, ukaniongoza, ukanibeba, ukanipa na faraja. Ah, ni wewe tu, ni wewe Baba, ni wewe tu. Ni wewe.
Tamanio langu ilikuwa kufanya naye wimbo. So ilipofika swala la kufanya wimbo na Lady Jaydee, tukaona tunaweza kufanya wimbo wa aina gani. Ukiangalia Lady Jaydee ni mama yule. Unaona, huwezi ukaimba naye mapenzi, mpenzi na kupenda sijui nini nini wa utesa moyo. Kwa hiyo iliniumiza pia kichwa sana niweze kupata idea gani naweza kuimba na Lady Jaydee. Na ukiangalia katika vijana wadogo ambao wamepitia mambo mengi sana kwenye maisha, naweza nikajiweka humo ndani. So nimesurvive, nikasema asante Mungu. So nikaona hii kwenye asante, acha nimweke Lady Jaydee.
Sijui nini nikupatie, unanipenda sana mie, kwa nini unihurumie? Nimekosea vingi mie, najua napotoka, mbele naona giza, hata nkidondoka, malaika unawagiza.
Sio kwamba nafanya ngoma sipush sana, lakini nadhani hili ni swala ambalo litakiwa muulize Madiali, kwa sababu mimi kazi yangu natakiwa niimbe tu na ni ipe management product yenyewe ndio itajua product inatakiwa ifike wapi.
Usisikize mboyoyo za wa maboya wanaosema na mtamani Uwoya na mada kesi, naomba nikuite loya, unitete nisiende kula soya. You better than you my number one, unanipaga paga mambo ya uwan, karibu kitan shanunua gan, tuchane shuka kama namba mashambani.
Mi kila siku Valentine sidhani kama nitakuwa na ujumbe. Every day is a Valentine. Nadhani hata ile ya uchumba tu nilitokea watu wakajua kwa sababu ilifanyika, ilikuwa iko hivi ile, lakini mambo ya ndoa unaweza kukuta nimeshaoa, ni mambo yangu iko chini ya maji sana. Kikubwa tu watu tuendelee kuombeana heri, pumzi, upendo ndo kitu kikubwa sana.
Bebe nakupendanga, tuvuke na manga, twende na hii hadi Ilonga, uko nyuma nikitonga, kwako nimeka na nanga, Cheupe wa kitanga, kiuno kina shanga, na kuchapa kwenye kisa kwenye mwanga.
Kwanza shukran sana kwa EATV. Kitu ambacho watu wanatakiwa wajue, wimbo wangu wa kwanza wa Anajua ulisikika kupitia kituo cha IPP mara ya kwanza kabisa.
Twende. Twende tena.
Nazidi kupanda navuta na muda, nazidi kimbiza na buda na shida, nazidi kuvuta. Nipe kipaza nipate kumeki makiki nishiki nimeki bunduki na bugana ni mbali cha kushangaza sifiki.
Pole pole.
Napiga buchapu kuchena ipopo ni kama ni demu sitaki kunyapu napiga sitaki kubipu. Watoto mama ninawavisha kapu jo sipigi masikiki nige wanajiona madiko uku wakati wanaiga na wale watoto mama na iga Moscow kutoga tantu ta wamega viboga kibaga kakaba kahaba kaiba mkoba katika mkoba kakuta kiroba kakuta kisoba kakuta ratiba msiba. Huyo kakuta ratiba msiba.
Anajua ndo maana tumemchukua, kuna sijua kama dogo anajua.
So ni watu ambao wamekuwa mstari wa mbele wakisupport. So na watu wote ambao wanaangalia EATV also bana, waendelee kurequest, waendelee kunini, ngoma hii hapo inapatikana katika platform zote. Enjoy Turn Me On ni production yangu mwenyewe, by the way, ni studio yangu. Producer ni Genius Genie na director as usual kwetu studio Msafiri.
Adui bado anajipanga na mimi, na siko na nguvu ya soda na mimi, wakileta visa na wachinja barini.
Panapo mtu majali wa mwanamuziki yoyote, sisi tunasikiliza pia talent na tunaangalia talent. So kwa wewe artist ambaye uko mtaani pia uko na dream na Yesu ni mkali, kuna fursa pia pale. Kila kitu tunafanya katika ubora. Karibuni sana.